Mwalimu wa neno la Mungu
Naam, naam.
Isaya Benson Mwakilembe, wanakuita wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu.
Ndiyo
Eh.
Mwakilembe, wazee barani Afrika,
Mm.
wazee barani Afrika wamesema kwamba
Mm.
wanataka kujiunga na Wagner.
Wazee.
Kwa nini nimetamka watoto hapo? Wazee barani Afrika, Mwakilembe,
Mm.
wanataka kujiunga na Wagner.
Okay.
Sasa ni wazee kwa vijana, wazee kwa vijana barani Afrika wamesema kwamba wako tayari kujiunga na Wagner kwa sababu mbili kama sio tatu.
Mhm. Mm.
Wazee kwa vijana, nimesema barani Afrika wamesema kwamba wako tayari kujiunga na Wagner kwa sababu mbili ama tatu.
Mhm. Mhm.
Sababu ya kwanza wameitaja kwamba wanataka kujiunga na Wagner kwa sababu moja tu, wanataka wapiganie rasilimali zao, wapiganie rasilimali zao ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu, na pia wazilinde rasilimali zao ili wasije wauni tena kuanza kuchezea chezea.
Mm.
Kama umefika wakati wanataka wasimamie rasilimali zao.
Mm.
Wazee kwa vijana wako tayari kujiunga na Wagner dhidi ya Marekani, dhidi ya manyangunyangu, dhidi ya matapeli Ufaransa ambao wamesababisha Afrika nzima mpaka sasa hivi inakwama, hatusongi mbele, inakwama.
Mm. Mm.
Alafu wao marumaru wachukua Afrika nini, alafu wao kule wamejilimbikizia utajiri. No, lakini Mwakilembe pia unajua mapinduzi yote yale ni tulishia kusema kwamba shida ya Afrika uhuru tulipewa,
Hatukupigania.
hatukupigania. Na mimi niliwahi kuambia Mwakilembe siku moja kwamba uhuru haupewi, uhuru unapiganiwa.
Mhm.
Amani haizungumzwi mdomoni, amani inapiganiwa.
Mhm.
If you want peace then prepare for the war. Ndio maana Raila Odinga anakuambia siasa, yani Raila Odinga na siasa zake nchini Kenya, it is just like a fish in a water.
Mm. Mhm.
Samaki akiwa samaki kwa kwenye maji, yani ni shughuli, maana ile ni sehemu, ndio eneo lake lile.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana Ruto mpaka inafika hatua anakonda. Kwa sababu gani? Ruto amekuwa ni mtu ambaye naye ameshindwa kusimama vizuri.
Mm.
Raila Odinga Kenya is like a fish in a water. Ndugu yangu mmoja Ali amenikumbusha leo kwamba Mpoki alisema hivyo,
Mhm. Mm.
na mimi nasema kwamba sio kauli yangu mimi, ni kauli ya Mutahi Ngunyi kutoka nchini Kenya.
Mhm.
Ndo akiwa anachambua mambo kama hayo huwa anapenda sana kutaja hilo neno.
Mm.
Sasa Waafrika na rasilimali zetu, we must be very active and conscious like if a fish in the water or within the oceans.
Mm. Mhm.
Yani Waafrika na rasilimali zetu, we must be very active and conscious to protect our resources dhidi ya majambazi na manyang'au. Kinachoendelea Ufaransa, Mwakilembe, kinachoendelea na Nigeria, Niger, Afrika Magharibi, tumeona Conakry Guinea huko wakina Mamadou nani wale rafiki yako ule
Mhm.
kafanya mapinduzi, nchi ndogo ile, afanye mabadiliko na yeye, so wanaingia wanajeshi afu wanafeli tena.
Mhm. Mhm.
Alipoingia madarakani Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga nchini Kongo 64 65, anasema kwamba wanasiasa wameifikisha Kongo pabaya.
Mm. Mm.
Kongo pabaya.
Mm.
Akaoa mke wa kwanza Maria Antoniette, sawa, akaja akaoa mke wa mapacha wengine wawili na michepuko mingine kibao.
Mhm.
Miaka ya kwanza tukamkubali sana Mobutu kwamba huyu ni jembe ambaye anaweza akakamilisha maandiko ya Joseph Conrad aliyoyaandika miaka ya nyuma kwamba Congo, if Congo will be supervised well, if the resources of Congo will be utilized equal, within 10 years Congo will become among of the very strong and powerful country in this world.
Mm. Mhm. Mm.
Tena miaka 10 tukasema Mobutu atatusaidia kusimamia Kongo. Miaka ya mwanzo ilikuwa ni mzuri sana, miaka ya mwanzo.
Mm.
Baadaye akaweuka akawa mwehu, akawa mtu ambaye analindwa na Waisraeli, wa Faransa na watu wengine kuuza rasilimali zetu. Alivyokufa akaondoka na bilioni 5 USD, dola za Kimarekani, hazijulikani mpaka sasa hivi zimekimbilia wapi.
Mm.
Afrika na rasilimali zetu, Mwakilembe. Sasa taarifa nimekupa mimi, Wagner wako nchini Niger tayari.
Mhm. Mm.
Wako nchini Niger tayari, wanasubiri lile la mgambo lilie.
Mm.
Wazee wanakwambia wao wenyewe let the music play. Yani wanaendaga vita na magitaa, ngoma.
Mm.
Let the music play.
Mm.
Ndio wanaitwa orchestra, wana muziki.
Mm.
Ukishasikia wamekwambia let the music play, kama habari imeshaanza. Al-Qaeda pale, Al-Qaeda watu hangaike. Wakilemba Al-Qaeda pale mbele ya Wagner ni habari nyingine. Unaambiwa unavyoona Wagner. Yuko bwana mmoja nadhani aitwa nani, Simon nadhani anatokea, aliniambia kanisa la KKKT Dar es Salaam, sijui ni Kawe au ni wapi.
Mm.
Aliniambia kwa aliongea point ya msingi sana.
Mhm.
Aliniambia unavyoona Wagner ndo picha ya jeshi la Urusi.
Yeah.
Yaani Wagner, yani picha jeshi la Urusi, unavyoona Wagner unajua kwamba unaona picha ya jeshi la Urusi.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Unavyoona ubora wa Wagner jinsi walivyo ndo picha halisi ya jeshi la Urusi.
Mhm.
Kwa once you see them, once you see them you must be very your eyes must be very open yani.
Mm.
Uwe makini sasa, sababu ukiwaona wale umeona picha ya jeshi la Urusi jinsi lilivyo.
Mm.
Hata Wagner wao hawatumii protocols.
Mhm.
Wanakupiga popote. Hawana muda wa kupoteza, yaani hawana muda, yaani ni kukumaliza tu. Wanasema wao hawana sehemu ya kuzika.
Eh.
Mwakilembe hao ni Wagner, nakwambia hawana sehemu ya kuzika wao.
Mhm.
Hawana sehemu ya kuzika. Sasa walivyoingia Wagner pale Niger, maana kabla Wagner hajaingia Niger tukaona Ufaransa wanataka kuvamia, Nigeria wanataka kuvamia, Marekani wanataka kuvamia.
Mm.
Wamesha yani wamekuwa wamejiandaa kuvamia kabisa anytime.
Mm. Uh-huh.
Lakini within 20 walivyosikia taarifa za Wagner kwamba wameshatua, kitumbua hata kimeingia mchanga. Na kwa mimi jeshi la Nigeria niliposikia kwamba Wagner wameshatua, jeshi la Nigeria, nasikia hata simu walikuwa hawapokei.
Mm. Mm. Tena kwa nini sasa?
Waliposikia taarifa kwamba vyombo vya habari vinatangaza kwamba Wagner wako ndani ya Niger, unaambiwa jeshi la wameparalyze, ECOWAS imeparalyze yote.
Eh, eh. Maana sasa kama Wagner imeweza kupigana na jeshi la Marekani huko Syria, Wagner imepigana na mamluki mbalimbali hapo hapo Atbo. Sasa wewe Nigeria ni nani? So mfutiliwa mbali dakika moja tu.
Sasa naambiwa bunge la Nigeria, senator hii ya Nigeria ilimkatalia babu yako Tinubu.
Ehe,
Tinubu si Tunuku, Tunuku ni Tunuku ni Tinubu.
eh, anaitwa Bola Tinubu.
Sasa naambia bunge limemkatalia, bunge sio kama limemkatalia.
Ehe,
Bunge limesikia pale Wagner wapo.
eh, eh,
Sasa msiende kichwa kichwa.
eh,
Mamadou kutoka Guinea Conakry kapeleka majeshi yake.
ehe,
Mali kapeleka majeshi yake.
mhm,
Niger ndio yuko vizuri.
mhm,
Nani mwingine yuko mwingine hapo? Nani mwingine hapo? Burkina Faso wakina Ibrahim Traore peleka majeshi yake.
mm, mhm,
Sawa. Algeria yuko makini na waangalia, yuko pale. Mwakilembe nakwambia hivi.
eh,
Nakwambia hivi, walivyosikia tu kwamba huo mkusanyiko tu huo. Huo mkusanyiko tu mpaka hapo, ikabidi waseme siku 7 hizi tumelia.
mhm,
Sasa kesho tarehe 10 itakuwa
mm, eh,
wanakaa kikao kama wachawi. ECOWAS wanakaa kikao kile kujadili namna gani wafaje ya kuikabili.
mhm,
Sasa si wanajadili kuikabili, si wataanza sasa amani, si watafanyaje? Na Mwakilembe wakishindwa kumwacha yule,
eh,
wakishindwa kuvamia pale na Niger, Ufaransa bye bye, kwa heri ya kuonana.
mm,
Ufaransa bye bye, kwa sababu mwisho wa siku mataifa mengine yatafuata.
mm,
Yaani no sooner no later. Mwisho wa siku tumeona Guinea Conakry, tumeona Mali, sawa, tumeona Burkina Faso, sawa, tumeona Afrika ya Kati, sawa, tumeona Niger, sawa.
mhm, mm, mhm, mm,
Kwa mtu mwenye akili timamu kama anafikiria vizuri, anaweza kahisi ndio imeishia hapo.
mhm,
Utakuja kusikia na Nigeria yenyewe baadaye.
eh, eh,
Tia 5 years to come utasikia Nigeria ngoma imeibukia hapo.
aha,
Huyu Tinubu huyu sitanuku huyu Tinubu huyu watamtunubu vizuri. Yaani huyu Tinubu rais wa Nigeria watakuja kumtunubu vizuri sana. Very few years to come.
eh,
Yaani sio miaka mingi sana.
Umeona?
Mhm.
Utasikia nchi nyingine imefuata hivyo hivyo, nyingine nyingine. Mapinduzi yana tabia ya kusambaa na kuenea bana Afrika.
Mm. Mm.
People wanasema people do change, people do learn. Watu wanaona na wanajifunza na wanapenda mabadiliko.
Mm.
Watu wengi wanapenda kuona utofauti unafanyika katika mataifa yao, ili yale zile rasilimali zetu zile zitunufaishe na sisi.
Mm. Mm.
Sababu Mwakilembe, sasa Wagner amesababisha ngome imekuwa nzito zaidi.
Yeah.
Al-Qaeda walijaribu show.
Mm.
Al-Qaeda walijaribu show kidogo.
Eh. Juzi.
Kule juu kaskazini kule wamejaribu show Niger hapo.
Eh.
Yaani wamejaribu show kuwapima, yaani kama vile kuwatupia tupia risasi. Wamejaribu show.
Eh.
Mimi sijawasikia tena. Sasa warudi tena Al-Qaeda. Na pia wanajipanga, wamejaribu show, wameona ni umeme.
Kama eh.
Sio umeme wa maji. Ni umeme wa nuclear.
Eh.
Wameshindwa. Kwa Mwakilembe pale na nakumbuka Burkina Faso wameshasema mimi niko hapa. Na kauli ambayo imetoka leo, sawa, tarehe 8 mwezi wa 8 2023, sawa,
Eh. Mm.
wamesema hivi wao wenyewe wamesema hivi kwamba tuko tayari.
Mm.
Tuko tayari kumkabili mtu mpuuzi yoyote yule mwizi, tutamkabilia hapa hapa ndani, tuko tayari. Mipaka imefungwa, majeshi wameshasambazwa mipakani, wamejaa wengi wa kutosha, Niger ingia pale.
Mhm.
Sasa Nigeria wao wamesema kwamba wanakaa kikao kesho, watakaa vikao kama wachawi.
Mm.
Na Marekani,
Mhm.
unajua Marekani anataka fahamu ya kwamba kama nilivyokuambia, wao ni makamanda.
Eh.
Amemtuma mama yao mmoja
Mhm.
anaitwa Victoria Nuland.
Eh.
Ni mwana mabadiliko huyu, na wanamuita wao ni mwanademokrasia mzuri sana. Diplomacy imelala pale.
Mhm.
Kumbuka wameanza kutumatuma baada ya kupewa siku 30, you must go.
Ndio wanatuma wale wajumbe.
Ufaransa na Marekani wamepewa siku 30, they must leave the country.
Mhm.
Only 30 days they have been given, they must leave the country, waende majumbani kwao.
Eh.
Sasa baada ya kupewa siku 30, naona sasa kupewa siku 30 matokeo yake inabidi sasa watume watu
Mhm.
to dispose au to please, yani ili kuharmonize mambo.
Mm.
Mama katumwa anaambia wao sasa nyinyi acheni na nini pale, ile ngoma imeshaenda, ile ngoma imeshaenda mlama.
Mhm.
Walipofika Niger ni point ya no return.
Eh. Eh.
Marekani asifikiri kwamba Niger anaweza wakazungumza lugha, hapana. Wameshaingia pale Wagner,
Ndio.
wameshaingia pale Urusi tayari, Korea Kaskazini wako Burkina Faso huko, sawa. Wameshaingia yani tayari wale Korea Kaskazini, Irani, Niger, Urusi wameshaingia pale.
Mhm.
Ni point of no return.
Eh. Eh.
Point of no return. Mmesema mnavamia, vamieni. Au mwache unafiki.
Eh.
Wewe uwezekani eti kwamba umemfutia misaada yake yote, umefutia Niger. Alafu unatuma mtu, unatuma mtu kwa nini?
Eh.
Akafanya nini huyo mwanamama pale sasa?
Wakati umeweka vikwazo na nini?
Umeshaweka vikwazo, umeshaweka vikwazo vya kutosha. Umeshalaani Benki ya Dunia, sijui Marekani, Umoja wa Ulaya, Ufaransa.
Eh.
Mnamtuma mtu akafanye nini tena?
Mhm.
Mnataka akazungumze nini?
Mm.
Mnafikiri nani anaweza akawapigia magoti?
Mm.
Inatosha, tutakufa na umaskini wetu, tutazikwa hapa hapa Afrika.
Ndio.
Tutakufa, tutazikwa hapa hapa Afrika. Alizungumza Winston Churchill kipindi Uingereza inaingia vitani dhidi ya Ujerumani, Adolf Hitler, mbaba wa kivita aliye pekee mpaka sasa.
Mm. Mhm.
Sasa hivi tunamuingiza mwingine Adolf, tunamuingiza mwingine Vladimir Putin mwenyewe, sawa.
Mm.
Lakini mbaba wa kivita ambaye miaka 6 amna aliyevunja rekodi ya Adolf Hitler mpaka sasa. Anayevunja rekodi anaweza sasa hivi Urusi kwa mwaka wa pili, miaka 6 mzee yuko vitani, huyu ni Adolf, miaka 6.
Anapigana.
Mwakilembe anafanya masiala nini? Miaka 6
Eh.
anapigana, sawa. Sasa
Mm.
wafahamu ya kwamba Niger iko the point of no return.
Sawa.
Hawezi kurudi nyuma. Washasaini mikataba tayari na Wagner. Burkina Faso yuko pale ambaye ana uhusiano wa karibu na Urusi. Algeria ana uhusiano wa karibu na Urusi. Mali na Urusi. Sawa. Sasa hawezi kutumia mabwana wawili wakati mmoja. Ni point of no return. Hamna mambo ya kubebika bebika paka kubebika bebika huko huko kwenu. Hamna you know baby, pale sio baby. Watu wana hasira.
Watu wako busy.
Zaidi ya wananchi 30,000 walikusanyika kulaani uingiliaji wowote ule. Wazee kwa vijana wako tayari kujiunga na Wagner.